Umeisha.
Msiba wako umeisha.
Mwambie futa machozi my friend.
Futa machozi.
Mwambie futa machozi my friend.
Futa machozi my friend.
Mwambie ondoa stress.
Ondoa stress.
Mwambie ondoa huzuni.
Ondoa huzuni.
Sema mwanaume anakupanga leo. Sema mwanaume anakupanga leo. Anakupanga leo, leo, leo. Ya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke aliteseka. Yule mwanamke alidharauliwa. Yule mwanamke alipoteza heshima yake. Sikiliza, Biblia haielezei sana. Usikute yule bibi binti au mama alikuwa ni mrembo kweli kweli kuliko unavyowafahamu warembo. Usikute alikuwa ni mzuri binti, usikute alikuwa umbo nane, usikute alikuwa ana umbile zuri, akitembea kama shingo ya ngamia, akitembea mambo yanajibu, akitembea sema yes, mwanamke yule pale. Lakini alikuwa na kasoro, alikuwa na tatizo, alikuwa na shida. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na mwaga damu sehemu za siri, miaka zaidi ya 12, maanake alikuwa anamwaga damu, alikuwa na shida, alikuwa ananuka, alikuwa ananuka, alikuwa hahitajiki kuwa mbele za watu. Wengine walimfukuza, toka kabisa, hatukutaki, unanuka, usikuja kwenye sherehe, walikuwa wanamfukuza, usikuja kama kwenye sherehe, walikuwa wanamtenga kama mwenye ukoma, wanampa chakula kule porini. Nataka nikwambie, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea. Yule mwanamke ni wewe hapo, yule mwanamke wa leo ni wewe hapo. Namuona Yesu anapita, ninamwona Yesu anatenda, ninamwona popo anafunguliwa, ninamwona Yesu anafanya kitu hapa, ninamwona huyo anafunguliwa, na huyo mtu ni leo, ni leo, ni leo, sio kesho. Nasema leo, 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 sio kesho, nasema leo. Anayeamini kusema ni leo, weka mkono juu. Haujanielewa, hujanielewa my friend, hujanielewa my friend. Nimesema naelewa kwamba leo lazima Bwana utokee. Nyosha mkono namna hii. Bado watu hawajanielewa. Sijasema piga makofi, sijasema piga vigelegele. Nimesema yule anaelewa kwamba leo lile tatizo lake, lile tatizo ambalo limegeuka kwa msiba, moyoni mwake analia, amejaa machozi, amelia sana. Biblia inasema kitu kimoja, yule mwanamke alikwenda kwa matabibu, akaumizwa baada ya kutibiwa, akaumizwa sana, wakamuua mama daktari, wakaumiza, wakachoma sindano, wakapiga visu, tatizo likaondoka, wakamtesa kwa utabibu wao usiokuwa na matokeo, akaumia sana asipate majibu ndani ya miaka 12 akiteseka sana, lakini Biblia inaniambia kwamba huyu mwanamke au siku alienda kwa waganga kama unavyoenda wewe, umeacha Mungu, unaenda kwa waganga wa kienyeji, huyo mganga anakufa, huyo mganga na yeye anakufa, yuko kama wewe, pua yake imegeukia chini. Biblia inasema kwamba mwanadamu yoyote aliyezaliwa katika tumbo la mwanamke, siku zake za kuishi ni chache na zimejaa shida, taabu na dhiki. Sikiliza nikwambie, mtegemee mwanaume mmoja anaitwa Yesu.